Wazee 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 wazee, nikiripoti hapa kutoka Kiembeni Arena. Leo tumemtembelea fundi mkubwa kabisa, fundi Mafoni. Ana mawili matatu ya kutaka kuzungumza na sisi kuhusu historia yake ya maisha yake katika mchezo wa drafti toka alipoanzia na wapi alipokuwepo. Fony Boy, bingwa namba 4 mwenyewe anavyojiita kutoka Zanzibar. Huyu hapa, karibu sana bwana Fony Boy.
Asante.
Hebu naomba utusaidie kwa majina yako kamili ambayo na umaarufu wako na wapi ulipotokea na mchezo wa drafti, wapi ulipoanzia mpaka sasa hivi upo kwenye level gani kwa upande wako?
Kwa majina ninaitwa Yona Michael, mkazi wa Fuoni, lakini nilipozaliwa nimezaliwa Tanga, wilaya ya Lushoto. Katika maisha yangu ya kidrafti nashukuru familia yetu wengi, kuanzia kaka zangu. Kwanza tukianza kwa baba yangu. Baba yangu mimi alikuwa ni bingwa wa wilaya ya Lushoto na amekuwa akicheza kwa kipindi kirefu. Sasa kwetu sisi kulikuwa kuna duka na kila siku mimi nilikuwa natoa ile draft. Natoa draft, naona watu wakija pale wanacheza, baba anawafunga wote, makelele kibao. Nikawa naanza sasa kuupenda ule mchezo wa draft. Kila kukicha au kirudi shule kiwakuta jioni naangalia tu jinsi wanavyo, napanga jioni naliingiza draft nalitoa. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa sana, na kama unavyojua vipaji huwa vinarithiwa. Mimi nilirisi kutoka kwa baba yangu kipenzi marehemu kwa aliko, lakini nimerisi na hapa hata nikiwapigiaga simu nyumbani kwamba nipo huku nacheza draft na wafunga, nikituma short clip nikiweka status, watu wengi wananiambia hey, kweli wewe baba umerisi kipaji kutoka kwa baba yako. Kwa hiyo maana yake kwamba mimi ni kipaji ambacho nimekirisi kutoka kwa baba yangu.
Kwa hiyo kwa mujibu wako wewe, kwa historia yako kwamba ni drafti aliyeanza kukufundisha ni baba yako au kuna mwalimu nje ya baba yako alikufundisha draft?
Kuhusu ujuzi, siku zote kila kukicha mambo yanabadilika. Kama yanabadilika maana yake ni kwamba inawezekana labda draft iliyokuwa linachezwa zamani ni tofauti na linalochezwa sasa, na itakalochezwa siku zijazo ni tofauti na la sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanzo kabisa babangu ndo alinifundisha na nilivyo career yangu, nilivyotoka nyumbani, nilivyokuja Zanzibar mwaka 2011, nikawa na shughuli shughuli zangu, lakini baadaye baadaye nikawa napata nafasi ya kusimama kwenye kijiwe kimoja kinaitwa Kiembeni, ambapo ndo kijiwe changu mama mpaka sasa hivi. Nilipoanza kuona watu wanacheza draft nikawa nacheza cheza na mimi kidogo kidogo, lakini nikiri kwamba kuna vitu nilikuwa sivifahamu kwa sababu sisi tulikuwa tunachezea maporini huko. Sasa tulivyoanza kubadilika badilika, maisha yalivyoanza kubadilika na mimi nikaanza kubadilika. Kwa hiyo nilipofika hapa kuna mwalimu alikuwa anatufunza. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Mkomeka. Mkomeka aliwahi kuja, alikuwa ni hotelia kama sikosei. Unajua kazi yake alikuwa anakuja kwa msimu msimu. Alikuwa anakuja hapa, alikuwa anatufunga sana sana, na kuna mchezo mmoja unaitwa Pandu. Sisi tulikuwa kipindi hicho hatujui ni Pandu au Kilosa. Sasa akawa anatufunga sana sana sana, kila akija tu anatufunga kijiwe kizima. Lakini mwisho wa siku tukaja tukapata mwalimu anaitwa Haruna. Yeye alikuwa amekulia makuzi yake mengi ya kidraft, amekulia Dar es Salaam. Alipokuja akatuambia hii ni Kilosa, lakini kutoka hapo mpaka leo hatujawahi kufungwa tena. Mtu yote akija akitoka Dar akija huku anajua anakuja kupata changamoto. Kwa hiyo kuhusu mwalimu, mimi nimefundishwa na Haruna, mwalimu mzuri sana kwa sababu kwanza talent yake ni ana kipaji cha kufundisha, alinifundisha vizuri, na baadaye nikapata mafunzo pia kwa mwalimu mwingine Nungwi halikadhalika, na wengi wengi tu ambao kiuhalisia walijaribu kunipa ujuzi tofauti tofauti mpaka leo hii mnalisikia jina langu kwa Zanzibar hii ni nambari 3, na yote kwa yote kwamba nimepata ujuzi kutoka kwa walimu tofauti tofauti.
Kwa mujibu wako wewe sasa hivi unahisi labda mchezo wetu wa drafti kwa hapa Zanzibar upo kwenye level gani? Kwa sababu kama ulivyosema hapo mwanzo kulikuwa na watu wanakuja kutoka Dar es Salaam wanajipigia mfano Mkomeka na wengine nahisi wameshakuja hapa. Je, unazungumziaje sasa hivi uwezo wa drafti kwa upande wa hapa Zanzibar?
Kwa Zanzibar draft linakuwa. Draft linakuwa kwa sababu Kama nilivyokwisha sema awali kwamba draft la zamani na sasa hivi ni tofauti. Draft linakuwa na watu wana improve na kutokana na sheria ambazo zipo zinawekwa na watu kupata wachezaji tofauti tofauti, kubadilishana badilishana mawazo na kucheza mara kwa mara na ligi kuwekwa mara kwa mara, watu wameimprove na wamepanuka kifikra. Na draft kiuhalisia sasa hivi tukizungumzia katika mikoa 26 ya Tanzania, huwezi ukisema unatoa Dar unakuja Dodoma, unatoka Morogoro, lazima uhitaje Zanzibar. Wakati kipindi hiko ilikuwa mtu akija mmoja tu Dar anaifunga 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 Zanzibar nzima, lakini sasa hivi haiwezi kutokea abadan asalani.
Haya, shukrani sana. Na unazungumziaje wadhamini na viongozi wa serikali kwenye wizara yetu pendwa kabisa, Wizara ya Michezo, kwenye kusapoti huu mchezo wetu wa drafti hapa visiwani Zanzibar? Unazungumziaje kuhusu hilo?
Kwa viongozi wa serikali na wadhamini hususan viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali wanao nafasi kubwa sana sana kufanya mchezo wetu uwe na uwezo wa kutambulika sehemu nyingi, kwa sababu wao ndo wana mamlaka ya kufanya au kusajili kila kitu. Sasa wadhamini asilimia leo wengi huwa wanavunjika moyo, kwa sababu wakishatoa pesa zao kudhamini ligi mechi, wanahisi hakuna kitakachotokea, hakuna faida watakayoipata. Lakini na imani mchezo wetu utakaposajiliwa moja kwa moja, na imani mafanikio yatapatikana kwa wadhamini, yatapatikana kwa wachezaji, kwa sababu leo hii mchezaji anayecheza draft nambari 1 Tanzania hana uhakika wa pakulala, hana mafanikio yoyote ya draft, kwa sababu bado draft linaonekana halina thamani, halina mchango, lakini kutokana na serikali. Kwa hiyo niombe sana serikali walichukulie draft ni sehemu ambayo inawakuza vijana kiuchumi, yaani ni vipaji, kwa sababu inatoa vijana kutoka katika makundi tofauti tofauti. Kwa mfano mimi ni shuhuda, kuna vijana kibao tulikuwa tunao katika maskani yetu walikuwa ni wahanga sana wa madawa ya kulevya, lakini sasa hivi wametulia kutokana na juhudi na maisha tunayoishi kwenye kuendesha maskani. Tumewekeana mikakati, kuna michango tunaweka, sasa hivi wanafanya kazi, wanaendesha maisha yao na maisha yamebadilika kupitia namna ambavyo tunaishi katika maskani yetu. Kwa hiyo niombe serikali ituangalie kwa jicho la pili au jicho la tatu, ili na sisi mchezo wetu usajiliwe, ili na sisi tuweze kupata au kunufaika na mchezo huu.
Basi tunakushukuru sana Bwana Mafoni aka Fony Boy. Shukrani sana kwa mawili matatu. Naamini historia zaidi tutakuja kukuhoji huko mbele ya safari, lakini kwa haya machache tunakushukuru sana. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika channel yetu hii ya Zanzibar Draft Game, Zanzibar Draft Club kutoka Zanzibar. Tunashukuru sana Fony Boy.